Mchumba hagharamiwi. Mchumba anapewa mahitaji madogo madogo ambayo hata kikuacha aende kwa amani. Lakini unamnunulia gari mchumba, jinga kweli. Unamsomesha university mchumba. Mchumba sio mke. Mchumba ni mtu mnachunguzana. Anaweza na yeye akakuchunguza akagundua wewe sio husband material na akakuacha. Unaanza sasa, hela zangu, hela zako uliinvest wapi? Mpe tu hela tudogo tudogo. Nataka kusuka nywele za shilingi ngapi? Ah, nataka za 5,000. Hizo zingine utachukua kwa baba yako. Chukua hii 1,000, baba yako akuongezea 4,000 ili hata ukiondoka 1,000 yangu haitaniuma. Sasa wewe unampeleka akasuka 5,000, sijui vya ngapi, sijui shopping ya milioni, wakati mama yako mwenyewe hujawahi kumfanyia shopping ya milioni. Mama yako uliyekaa kwenye tumbo lake, uligeuza tumbo jimu, unaruka mazoezi humo ndani. Mama ameenda reba, amelia vilio vyote vya Kiingereza na Kikamba na Kikisii na Kikikuyu, alafu wewe ukazaliwa ukamnyonya mama yako mpaka zile nani zikaisha, zikawa kama chapati za Githurai. Alafu huyo hujawahi kumnunulia gari, hujawahi kumfanyia shopping kubwa, hujawahi kufanya. Alafu kimtu mmekutana nacho hoteli kilishindwa kulipa chakula, ukakilipia, mkaanzisha mahusiano na feria wa kulipa chakula, ndio unamnunulia gari, ndio unaona. Nikiongea hivi utasikia pasta, hujui upendo, hujui upendo ni kama maji ya mvua. Sawa, na ndio kazi yangu. Kama upendo maji ya mvua, kazi yangu ni kukujengea kuta yasikusombe, yatakubeba mpaka utachanganyikiwa. Watu humo barabarani, wanaume vijana wengi siku hizi wana stress. Lakini stress zimetokana na nini? Waliwaamini mabinti mpaka wakafirisika. Alafu kabinti kanamwacha,